Sankok ama Sankok ambaye David Sankok hatimaye amezikwa hii leo nyumbani kwao Ewaso Nyiro katika kaunti ya Narok. Hii ni baada ya uchunguzi wa pili wa maiti kufanyika katika makafani ya Omashi jijini Nakuru ukiongozwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johnson Oduor. Mazishi hayo yalihudhuriwa na baadhi ya viongozi wakiwemo seneta wa Kipchumba Murkomen, gavana wa Nandi Stephen Sang na gavana wa Narok Samuel Tunai. Taarifa hii iliweza kutayarishwa na Sharin Mwende, nimetiwa sauti na Meshak.
Mwenda zake Memusi Sankok aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu aliripotiwa kufariki tarehe 2 mwezi huu, upasuaji wa pili wa maiti yake ukionyesha kuwa alifariki kutokana na majeraha ya ndani na nje ya bunduki karibu na kidevu na kusababisha kifo chake. Upasuaji huo wa pili ulifanyika katika makafani ya Umash jijini Nakuru ukiongozwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johannes Oduor baada ya maafisa wa upelelezi kutoridhika na upasuaji wa mwili wake wa kwanza uliofanyika katika hospitali ya Longisa, kaunti ya Bomet. Huzuni imetanda katika mazishi hayo, familia pamoja na waombolezaji wakionekana kusongwa na hisia mseto, nyingi zikiwa za huzuni.
Nayiolo Irmaasai naji Enkai Oshoke naisuakini kule.
Naibu wa Rais William Ruto alitarajiwa kuhudhuria mazishi hayo ila haikuwezekana. Kisa na maana, Ruto vilevile alitarajiwa kutangaza atakayekuwa mgombea mwenza wake katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Hata hivyo, Seneta Kipchumba Murkomen alimwakilisha naibu wa rais vilevile na kusoma hotuba yake katika mazishi hayo.
Nasema pia nimetumwa na naibu wa rais, tumetumwa na naibu wa rais kuleta salamu zake za rambirambi.